ZUCHU, NANDY pamoja na waume zao ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Billnass bwana wameweza kuzua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Bwana Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya recording session akiwa ameongozana na Billnass na wasanii wengine kama kina Marioo na wengine kibao kwa ajili ya kuweza kufanyaje kutengeneza nyimbo kwenye studio za S2kizzy. Lakini baadaye kidogo Nandy pamoja na ZUCHU waliweza kufika pale studio, waliweza kuwa surprise, walifika bila taarifa na nini vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz alionyesha kufurahishwa sana na ule ujio wa wale watu, lakini hata Billnass naye kadhalika alifurahishwa ku uwepo wa mke wake pale studio kwa kumpatia company vitu kama hivyo. Lakini jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni mambo ambayo yamefanyika baada ya ile recording session. Bwana, waliporekodi pale hawakufanikiwa kurudi nyumbani, maanake kuna vitu ilibidi wavimalizia asubuhi, kwa hiyo ilibidi wapumzike kwanza, walale, basi kesho waweze kumalizia mchongo mzima wa kufanya wa kurekodi. Sasa kipindi wamelala pale, manake kama Billnass na Nandy ni mke na mume inabidi walale wote, lakini pia Diamond na ZUCHU kama ni mke na mume inabidi wawe wote kipindi cha usiku mzima pale wakiwa wanapumzika pale kwenye studio za S2kizzy. Lakini baya zaidi ambalo limeweza kuzua gumzo ambalo limefanya S2kizzy aweze kukwazika kwa kiasi kikubwa sana, bwana, wameweza kufanya mapenzi kwenye studio za S2kizzy pale Pluto. Wameweza kufanya hayo machafu kwenye studio, kwenye ofisi za S2kizzy, jambo ambalo S2kizzy limeweza kumkwaza kwa kiasi kikubwa. Lakini ambaye amegundua kwamba hiyo issue imeweza kutokea ni mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya usafi, baada ya kuweza kuzikuta kondomu au kinga ambazo zimeweza kutumika. Ni dhahiri kwamba hawa watu waliweza kufanya mapenzi kwenye studio za S2kizzy, jambo ambalo S2kizzy limemkwaza kwa kiasi kikubwa kabisa kuweza kufanyika hayo machafu ya aina hiyo kwenye ofisi zake. Ni ofisi ambazo anaziheshimu sana, lakini mtu akifanyia machafu kama vile ni jambo ambalo hata wewe mwenyewe ungeweza kuchukizwa nalo kabisa, kwa sababu mambo ya kufanyia chumbani, mambo ya faragha kabisa, lakini wanafanyia kwenye studio zake, ni jambo ambalo wameonyesha kama dharau hivi, wamemchukulia kama S2kizzy poa hivi, japokuwa alikuwa wanaweza kuwa kweli walikuwa wanahitaji kufanya hicho kitu, lakini wangevumilia tu, wakirudi nyumbani waweze kufanya hilo hitaji lao, lakini kufanyia kwenye studio za S2kizzy, S2kizzy ameweza kuumizwa kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu zimekutanika kondom so moja au mbili, ni kondom tu nyingi, manake wamefanya mapenzi kwa siku mzima na kondom zimeweza kubwaga hapo hapo, zimeweza kutumika. Nadhani nikisema zimeweza kutumika, nadhani naelewa jinsi gani zinakuwa zinaonekana kwamba zile kondom zilikuwa zimefanyaje, zimeweza kutumika. Ni jambo ambalo limemfedhesha S2kizzy kwa kiasi kikubwa kabisa. Bwana, ndicho ambacho kimeweza kutokea huko. Watu hawa wameweza kufanya mapenzi machafu haya kwenye ofisi, kwenye studio za Pluto pale kwenye studio za S2kizzy. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusii tu kama ni mara yako kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Bwana, mambo yamekuwa hivyo, mambo ndivyo yalivyo bwana. Wameweza kukutana huko na kuweza kufanya machafu ambapo S2kizzy ameweza kukwazika kwa kiasi kikubwa. Vipi S2kizzy kwa mind hawa watu anakosea? Kwa sababu tunafahamu ni mke na mume, sio kwamba walikuwa wanachepuka, no. Vipi anakosea kwa mind kwa kitu ambacho ameweza kufanya? Acha maoni yako chini ya video hii. Lakini pia wahanga wenyewe wahusika ambao waliweza kufanya hivyo vitu ambao ni Billnass, Nandy pamoja na Juma Jux, Nandy, Billnass, Diamond Platnumz pamoja na Bibie Zuhura, kwa kufanya hivyo vitu vipi wamefanya sahihi au wamezingua? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kukumbusha kwa mara nyingine, kama huja subscribe chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama ya kengele, utakuta neno limeandikwa all. Ukibonyeza hivyo basi utakuwa umeshajihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwa heri.